Juma Jux ameshusha ndinga mpya Benz, Mercedes Benz E-Class ya 2021 ile dola 53,000 mpaka 54, zaidi ya milioni 100 hata na nusu bila kodi, inatafuta milioni 170 80 kule. Ukimwona Rick Ross ana enjoy na Aston Martin, Mercedes Benz Maybach, usianze kumcheka kaka, inakuza sana thamani zao. Jay-Z ananunua Rolls Royce mpya ya modern, sio 2023, sio 2022, inakuza thamani yake, ingawa thamani yake ni kubwa sana. Kwa kikweli, ukija kutaja wasanii wenye thamani kubwa Tanzania, thamani expensive, msanii expensive, lifestyle yake ni expensive, katika wasanii watano Jux yupo. Juma ni msanii expensive sana, haijalishi mziki wake anafanyaje. Kuwa expensive sio lazima kupitia nyimbo. Kuwa expensive ni lifestyle. Lifestyle ndo linamfanya msanii kuwa expensive. Nyumba anayokaa, gari anayoendesha. Unaweza ukatoa hit song 30 lakini lifestyle yako ikawa ya kawaida, ukaonekana msanii wa kawaida, sio expensive. Lifestyle ya Juma ndio inatuonyesha yule ni msanii expensive. Juma ana Mercedes Benz E-Class hizi mbili mbili ya mwaka 2017 na mwaka 2021. E-Class hii ya 2021 milioni 150. Imagine msanii anawekeza milioni 150 kwenye gari moja. Ana Range Sport, Range Rover Sport ya mwaka 2020 I think. Unanielewa bro? Kwa kiukweli nimeona baadhi ya watu wanavyozungumza. Yaani kwa nini? Yaani shabiki anauliza kwa nini msanii ananunua gari za gharama? Hivi vitu ambavyo wasanii huwaga wanafanya sio sifa. Ni vitu ambavyo vinakukuzia thamani yako. Even hata kwenye show kama alikuwa anachukua milioni 5, mtu anakujia na Mercedes Benz E-Class 3 kwenye show au kwenye tukio lako, lazima utatoboka sana. Kwa kiukweli Juma Jux anakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao ni expensive. Inawezekana kimziki asiwe mkubwa sana, lakini ni msanii expensive. Juzi pia nimeona yuko na Diamond Dubai. Hakuna msanii Tanzania ashawahi kukanyaga kwenye Blue Club Dubai. Hakuna, na hatutarajii. Level yake ni kubwa, ni klabu kubwa sana Dubai. Inawezekana ndio club namba 1 Dubai. Ogopa klabu anakanyaga Kanye West ana perform. Ogopa bro. Ogopa klabu anakanyaga Chris Brown ana perform. Ogopa klabu anakanyaga Travis Scott ana perform. Ogopa klabu anakanyaga Lil Durk ana perform. Ogopa klabu anakanyaga Lil Baby ana perform. A list ya wasanii duniani. A list ya wasanii duniani wameperform pale alipoperform Diamond. Kwa kiukweli shout sana my brother Diamond, nimeona umempa shavu Juma Jux. Hey, ndo nije hapa kwenye pointi. Hongera my brother Juma. Hongera sana bro. Hii ni mara ya pili naona Diamond anakupa shout out, anakupa shavu. La kwanza lilikuwa Trace Rwanda. Uliperform Enjoy for the first time kwenye tuzo kubwa kama hizo. Kwa mara ya kwanza uliperform. Jana nimekuona kwenye Blue Club Dubai, club kubwa Dubai. Inawezekana kwenye ukanda huo wa Uarabuni kawa klabu kubwa ambayo imepeleka wasanii wakubwa duniani. Shout out sana my brother. Hii nafasi aliyokupa Diamond unaitumiaje Juma? Kuna wasanii wangapi hapa Tanzania? Kuna wasanii wangapi pale WCB ambao Diamond ni biashara yake, ana uwezo wa kumpa msanii huyo wa kwake shavu kama biashara yake, na huwezi kumlaumu. Wengi why kakupa wewe shavu bro? Bondi, ushikaji bondi. Na hiki nakizungumza kwa sababu Juma, hii Enjoy imekufanyia show China. Nimeona umeenda kufanya show China, umefanya Trace Rwanda, umefanya Dubai na Diamond. Amekufungulia milango sana, amekushika mkono sana. Why una struggle Juma? Baada ya kupewa Enjoy, why una struggle bro? Hatuoni chochote. Una struggle kimziki. Una struggle kimziki sasa hii baada ya Enjoy. Kwa nini usitumie nafasi ambayo Diamond kakupa hiyo, ukamwomba akufanyie mpango wa collab even na msanii kutoka Nigeria ambaye yeye ni mshikaji wake?
Hizo nafasi nyie waga hamzionagi. Sawa, Diamond unaondoka naenda naye Dubai, unaenda naye Rwanda kwenye Trace, unarudi hivi hivi bila hata kufanya connection na baadhi ya wasanii wakubwa. Kweli Juma? Juma ulikuwa ufanyi mziki wa biashara. Ulikuwa unafanya mziki sometimes ukiulizwa unaonekana kama unafanya mziki for fun. Watu wengi wanaona wewe ni mtoto wa kishua fulani hivi, yani huna njaa, yani si unanielewa? Ndio watu walivyokuwa na kujenga picha mtaani. Yani ni mtoto fulani wa kishua hana njaa huyu. Unanielewa eh? Umeingia kwenye biashara hii ya mziki, fanya biashara my brother. Yani tunataka nafasi uliyoitumia wewe unukie uwaridi ulioambukizwa na Diamond. Nukia uwaridi bro. Unanukiaje uwaridi? Lazima utafute connection kupitia yeye. Lazima utafute connection kupitia Diamond bro. Mimi I think Juma umeonja faida ya mziki kuwa mkubwa. Umeonja matunda ya hit song. Umeonja matunda ya wimbo kuwa na streaming kubwa. Si mafao unayaona bwana, maokoto. Hutamani kuwa na ngoma kubwa kama hiyo tena Enjoy. Mimi najua nakusumbua sana kuja kuifunika Enjoy. Utaifunikaje? Lazima tu upgrade. Tuna upgrade vipi? Lazima tutafute ngoma kubwa kuliko Enjoy. Tutaipataje kubwa kuliko Enjoy? Tafuta hata collab Diamond ya kufanyia mpango na collab na wasanii wakubwa. Mimi nilifurahi kwa kweli baada ya kuona Diamond kakupa nafasi pale Dubai. Nikafurahi, nikasema wow, Diamond ameamua kumshika mkono kweli Juma. Na kama amemshika mkono Juma, je, Juma ana uwezo wa kujiongeza? Juma ana uwezo wa kujiongeza? Lazima Juma, siku ukiacha ukaribu na Diamond, lazima uwe na level kubwa. Hicho ndio kitu ambacho mimi naweza nikazungumza kidogo tu bro, kwa sababu yako. Kama unatembea na uwaridi kaka, nukia uwaridi na wewe. Haiwezekani wewe unatembea na uwaridi alafu wewe unanukia vitu vingine. Lazima uchote kitu kutoka kwa Diamond. Yule ni jamaa na roho yake ya kitofauti sana. Na nimeona TikTok jana baadhi ya watu wanasema wimbo wa Harmonize mbaya. Sio kweli. Hilo mimi nalitetea. Sio kweli kwamba wimbo wa Disconnect mbaya, huo ni uongo. Na nikajaribu kufanya uchunguzi wangu, watu wanajaribu kucompare. Yaani mtu anasikiza Komasava anaona inavyofanyiwa challenge mitandaoni imekuwa kubwa, ina siku 13, mtu anakuja kucompare na Disconnect. Kwanza mnamvunjia heshima Harmonize na Marioo, pili mnamvunjia heshima Diamond. Wote mnawavunjia heshima kwa sababu inaumiza, inamdogosha msanii unapokuwa unamreti na msanii mkubwa. Kwa hiyo watu kukompea Disconnect na Komasava, kukompea Marioo na Diamond, kukompea Marioo na Alikiba, kukompea Harmonize na Diamond, mnawavunjia heshima sana hawa wasanii wakubwa sana. Even hata Harmonize, Marioo, sui nani Chino, sui Jay Melody, mnawavunjia heshima kwa sababu hawa vijana hawajafika hata mafanikio ya hawa wasanii. Kwa kiukweli tukitaka kuwapa heshima hawa wasanii wetu na tuwashawishi waendelee kufanya mziki mkubwa, lazima tuwaaminishe wafike mafanikio ya msanii fulani fulani fulani. Hilo litakuwa linawasaidia wasanii wetu. Ila isiwe wanafanya mziki tunajaribu kuwakompiti na wasanii wakubwa, hapo tunawaangamiza. Sisi wenyewe kama mashabiki tukaage tu, tuwape heshima wasanii wenye mafanikio, tujaribu kuwapa heshima zao ambao wamefanya mapinduzi kwenye hii game ya Bongo Flava. Yaani sio kila msanii akitoa wimbo lazima mjaribu kucompare na nyimbo ya Diamond. Why? Why mpaka yani Diamond umuhusishe? Kwa nini mtu asifanye mziki kwa level yake? Diamond, Alikiba wapo kwenye class. Unanielewa? Class. Atoe mziki, asitoe mziki, au utamzungumzia tu. Wapo kwenye class. Tujaribu kuwashawishi wasanii ambao wapo kwenye form wafanye mziki kwa kumaintain, waje kwenye class, watoke kwenye form. Harmonize yuko kwenye form, Marioo yuko kwenye form, Rayvanny yuko kwenye form, Jay Melody yuko kwenye form, Zuchu yuko kwenye form, Mbosso yuko kwenye form. Hawajafika level ya Diamond na Alikiba. Class. Tusiwe tuna compete. Ukikompiti kwanza unamuumiza msanii mchanga, kwa sababu kwanza atachukiwa na baadhi ya mashabiki wa huyu msanii mkubwa, badala wao ndio wamsupport. Harmonize anazungumza kwenye nyimbo yake anachukiwa, si ndio? Anasema anachukiwa sana. Why anachukiwa? Hiki wamesababisha mashabiki wanajaribu kumreti Harmonize na Diamond, wanajaribu kuireti level ya Harmonize na Diamond. Huo ndio ukweli. Harmonize my brother, I'm talking this kwa sababu wewe ni msanii ambao mimi naamini kuna mafanikio ambayo Diamond ameyafikia, unawishi uyafikie, unatamani kuyafikia. Ndio maana nikasema tuwatolee mfano wasanii wetu, tuwatolee mfano wasanii ambao wana mafanikio hapa nchini. Kuna kauli moja alizungumza Pep Guardiola, kocha wa Manchester City. Wakati Messi anachukua Ballon d'Or ile ya mwisho, aliulizwa akaambiwa Haaland kafanya vizuri sana, Lewandowski kafanya vizuri sana, sio na nani, Mbappe and Safu wamefanya vizuri sana. Messi kashinda tu World Cup. Sawa? Hawa kuna mwingine kachukua UEFA kama Haaland. Kachukua ligi, kachukua treble, makombe matatu. Wewe unasemaje? Akasema as long as Messi yupo, as long as Messi yupo kwenye hiyo list, Lionel Messi, huwezi kumdogosha Messi. Otherwise mwacheni Messi awe na tuzo yake au Ronaldo wakiwepo kwenye listi, wao watengenezeni tuzo yao, ila waacheni Mbappe, Haaland, Lewandowski washindane kwenye tuzo moja. As long as yuko Messi, GOAT, the greatest of the all time, akiwepo Messi kwenye hiyo tuzo, even Haaland mwenyewe aibu kuchukua tuzo mbele ya Messi. Lazima utengeneze tuzo ya heshima. Kama unataka kushindana, matarajio bado wana njaa ya mafanikio, watengeneze tuzo yao. Naleta mfano huu kwenye Bongo Flava. As long as sehemu yupo Alikiba, yupo Diamond, put respect.